Nchini na tuelekee kaunti ya Makueni ambapo kikundi cha kinamama wakongwe kimeanzisha masomo katika maktaba ya Kithasio Kibwezi kwa lengo la kujifunza mapishi na lishe bora. Kina mama hawa wenye umri wa zaidi ya miaka 70 wanatumia nafasi hii kuongeza maarifa yao ya kutafuta vitabu vya mapishi katika maktaba hii. Kelvin Silo anaarifu.
Elizabeth Wambua, kiongozi wa kikundi hiki, yuko mstari wa mbele kuwapa mwongozo wanawake hawa. Anaeleza jinsi wanavyonufaika na maktaba hii.
Hii masomo ya library inanifanya mimi naendelea na kuerefuka, kwa maana sisi hatutakaa kama huko wakati mwingine, kwa maana kwa hii wakati ni lazima watu waendelee na kufikiria mambo ya mbeleni, kwa sababu hatutakaa kwa maana hata ukiona ile ya kufunga kuku, sio tunafunga tuuze na tukule. Ndio sababu unaona sisi tunaendelea na kuja huku ili tusaidike zaidi.
Brenda Kalwa, mwanachama wa kikundi hiki, anaeleza kuwa mbali na vitabu vya mapishi, wamejifunza pia ufugaji wa kuku. Anawatia moyo kina mama wenzake kuhusu umuhimu na malengo ya masomo haya.
Sisi wana kikundi tunafanya table banking, na huku library kuko na kitabu ya financial management. Ni muhimu, ni vizuri tubebe hizi vitabu vikiwa mbili, tena tukajifunze zaidi ya kutumia zile pesa na kusiweka.
Katika maktaba ya Kinyambu tunakutana na mwanafunzi wa gredi la pili, ambapo msimamizi wa maktaba hii anasisitiza kwamba lengo kuu ni kupata elimu. Waziri wa Elimu Makueni Elizabeth Muli anahimiza wakazi wa Makueni kujitokeza kwa wingi na kuhakikisha wamejipa elimu kutoka kwa maktaba kwa bei nafuu.
These resources are available for them. And they are not just available for the school-going children, university-going trainees. They are available for everybody in Makueni. And we are also telling them you can actually learn about all aspects of the things that you do on your day-to-day basis, in your daily life, through books. So the resources are there.
Awali maktaba zilikuwa chini ya uongozi wa serikali kuu, lakini kufikia mwaka jana majukumu na usimamizi wake yakatwikwa serikali za kaunti. Makueni ilirithi maktaba tatu ikiwemo ile ya Kithasyu, Kinyambu na Mtiambua.